Waligani mtazamaji wa Tuty TV, mimi naitwa Msafi_47. Leo moja kwa moja katika Tuty TV, katika catch up ya leo moja kwa moja ama Insta story, nimesimama mimi mwenyewe ambaye nakujuza mengi sana, lakini cha msingi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata zile update zote za hapa town ama yale makala yote ambayo yanatokea hapa town. Moja kwa moja katika catch up ama Insta story tunakujuza kuhusiana na tukio ambalo limetokea siku ya leo, ambapo kuna kijana mmoja hapo ambaye hajafahamika mpaka hivi sasa asili yake ni ya wapi, lakini vile vile watu wengi wamejiuliza sana kwamba huyu mtu sababu kubwa ya kufanya maafa makubwa sana maeneo ya ubalozi wa Ufaransa ni nini? Jamaa ambaye alikuwa amefanya hiyo fujo ama anaweza kufanya maafa makubwa sana anajulikana kwa jina la Hamza Hassan Mohamed. Amezaliwa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 1991. Huyu jamaa anafahamika kwamba ni hajaoa na vile vile jina lake ambalo ni la kazi ambao tumeweza kunyapia nyapia na kupata habari ama tetesi tetesi, anaitwa Adolf. Sasa tujafahamu anaitwa Adolf Hitler au anaitwa Adolf nani. Inafahamika tu kwamba huyu amefanya maafa makubwa sana siku ya leo baada ya kufyatua risasi nyingi sana hewani na kushambuliana na mapolisi wa nchini Tanzania. Lakini kikubwa ambacho kwa ukifahamu ni kwamba huyu kijana Hamza Hassan Mohamed ameweza kufanya maafa mawili ya kufanya mapolisi wawili wa nchini Tanzania waweze kupoteza uhai wao. Lakini ufahamu kwamba wa mapolisi walikuwa ni mapolisi wa doria wa pale ubalozi wa Ufaransa. Na kamanda IGP Simon Sirro alizungumza haya na kuzungumza na waandishi wa habari. Alizungumza hivi, alisema askari wawili wa Ufaransa muda huu, yani hao askari ambao ni wa doria muda huu wamepigwa risasi na mtu asiyejulikana mwenye asili ya Kisomali na kusababisha vifo vya askari hao, lakini amesema watafuatilia kujua uraia wa mtu huyo na baadaye kutoa taarifa zaidi kuhusiana na mtu huyo. Hayo ndio maneno ya Kamanda IGP Simon Sirro ambaye alizungumza mengi sana, ambapo tunajiuliza mpaka hivi sasa huyu mtu ni mtu wa namna gani, na tunachosubiria tu kupata ule ufufunuzi zaidi au udadavuzi zaidi kuhusiana na mtu huyu kutoka kwa Kamanda IGP Simon Sirro ambaye ataenda kutujuza sisi pamoja naye utaweza kujua mengi sana. Basi usiende mahali popote, kaa kitako usubirie kujua ni kitu gani kinachoendelea kuhusiana na huyu mtu ambaye hivi sasa wameweza kumdhibiti vilivyo tu na kupoteza uhai wake, lakini ameweza kupoteza maaskari wawili ambao walikuwa ni wapo katika doria la ubalozi wa Ufaransa. Mimi naitwa Msafi_47 na hii hapa ni Tuty TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wanapata yale makala yote yanayoendelea. Hebu tazama the way ama tazama hivi jinsi alivyokuwa anashindana au alivyokuwa anashambuliana na maaskari wa nchini Tanzania. Kwa heri, ciao.